LTV tuko hapa mkoa wa Kilimanjaro kuchagiza chagiza mawili matatu kuhusiana na michuano hii inayoendelea hapa ya Nyerere Cup kumwenzi baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika viwanja hivi vya Hindu Mandal, niko na mwenyekiti wa michuano hii ya Nyerere Cup mwaka 2023. Mwenyekiti, karibu. Mambo vipi bwana?
Nashukuru.
Mwenyekiti, jitambulishe kwa majina yako mawili basi.
Mimi kwa jina naitwa Ndea Kemfo Ndemfo Show. Ni ndio mwenyekiti wa mpira wa wavu mkoa wa Kilimanjaro.
Okay. Mwenyekiti, tumeona mashindano ya Nyerere Cup yamekuwa na mvuto mkubwa. Mmeweza kuzialika timu mbalimbali kutoka East Africa. Lakini kuna nchi ambazo tulizisikia zitaweza kuwepo lakini hatukuziona. Hatujajua tatizo ni nini. Tatizo ilikuwa ni nini?
Nafikiri kwa habari ya nchi, msemaji mkubwa ni wa rais wa nchi husika. Lakini sisi tulipambana na mpaka tunafika siku mbili tatu kabla ya kuanza mashindano, wenzetu jirani yetu Kenya walikuwa tayari wameshatukubalia kushiriki timu 8 kwa maana ya wanawake wawili na wavulana. Lakini mwisho wa siku hapa tumepata majibu kutoka kwenye email kwa mwenyekiti wetu wa TAVA kwamba hawataweza kufika katikati ya mashindano yetu, lakini bado tumeona mashindano yameendelea kuwa vizuri. Tuta hizo kasoro na utaratibu ambao yamkini sijajua, basi tunaweza tukairekebisha next time, lakini mashindano yamefana.
Okay, tumeona mchezo wetu wa volleyball umekuwa na tuseme umekuwa na yani bado haujaingia kabisa kwenye mfumo wa michezo asasa ile ambayo tunasema kuwa na mvuto kwa Watanzania wengi. Unadhani michuano hii ya Nyerere Cup inaweza kaongeza kitu kwenye mkoa wa Kilimanjaro?
Mtangazaji, ni kuhakikishie kwa lengo na kusudi jema la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, Dr. Samia, analo lengo kubwa sana la kufanya michezo Tanzania pasiwepo na ile bias, yani pasiwepo na ubaguzi kwamba kuna football labda kuna netball peke yake. Leo tunazungumza habari ya viwanja kujengwa Tanzania, na kwenye mkoa wetu uwanja wa Majengo unajengwa na patatengenezwa kitu ambacho kinafikiri kitahosti mashindano makubwa kama haya ya East Africa. Lakini pia tunaona Mwanza, Dodoma kuna uwanja unajengwa, yani kuna namna ambavyo uwanja Taifa nao unarekebishwa, renovation ya kutosha. Kwa hiyo tunaona dhamira nzuri ya rais wetu Samia Suluhu Hassan ni jambo jema, na sisi tuko nyuma yake, tukiona kwamba wafanyakazi na ambao sio wafanyakazi, tunaona jinsi ambavyo tunaingia kwenye jambo kubwa. Na sisi hapa tuna lengo kubwa sana katika mkoa wa Kilimanjaro, na utakumbuka kwamba tumefanya mabonanza ya kutosha, na Moshi FM wamekuwa sababu na gunzo sana katika mkoa wetu na nje ya mkoa wetu kwa kubeba kwa gharama zao, kwa namna ambavyo wanajaribu kufanya hili jambo liondoke kwenye udhaifu uliokuwa nako. Na sisi tuko bega kwa bega na viongozi wetu, na hasa mkuu wa mkoa ambaye ndio alikuwa ambaye amehosti mashindano haya na ambaye alikuwa mgeni rasmi wa kufungua mashindano haya. Amekuwa bega kwa bega sana na amejaribu kuonyesha uhalisia wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hadhma yake na dhamira yake njema kuhakikisha kwamba michezo inakuwa sehemu kama nchi za wenzetu ambavyo tumeziona. Wanafika viongozi wa hali ya juu sana kwenye mashindano haya, wamehosti vitu vingi sana katika nchi yetu na ni maendeleo katika nchi yetu. Na hasa kwa mkoa wa Kilimanjaro kwamba inaweza kaona kwamba kuna namna ambavyo shamra shamra zimekuwepo, lakini kipato kimeonekana kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, lakini kwa ajili ya wale ambao tayari walishatengeneza projekti zao ambazo wanatunza wageni wetu. Kwa hiyo kwa kimsingi, mtangazaji ni kwamba Kilimanjaro inakwenda kuwa Kilimanjaro ambayo itasikika. Na nikutahadharishe tu au nikuangalize kwamba kati ya mikoa yote Tanzania ambao ni mkoa mmojawapo ambao una hosti na wenye wachezaji wenye vipawa ni Kilimanjaro. Hii ni kisiwa cha volleyball nchini Tanzania. Tunakwenda tufike Afrika, kwa sababu sasa tunakwenda kufika mahali pa kusema wabunge pamoja na viongozi tunajaribu kutengeneza sasa ule ushirikiano wa kuwapa hinti zetu na kuwapa uhalisia wa kwamba tutafanya vitu vya kubabaisha, hatutafanya vitu vya magarumashi vile vya kufanya ujanja ujanja kwenye mkoa wa Kilimanjaro, hasa kwa upande wa volleyball. Hiyo imekufa, maziko yake nafikiri alishaisha siku nyingi. Sisi tunakuja sasa kwenye jambo la kusema tunafanya uongozi ulio sahihi, na nikwambie kabisa mtangazaji, uongozi wetu uliopo wa viongozi 13, fani zote zimejaa, zimesheheni vizuri, kwamba kiasi kwamba kila mtu ana play your parts.
Kwa hiyo mwisho wa siku nafikiri kwenye umoja ndiko kuliko agizwa baraka. Zaburi ya 133 ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa tatu, huko mafanikio huyo yanakuwepo na Mungu ana appreciate. Kwa hiyo na sisi tunaamini katikati ya mkoa wa Kilimanjaro na wadau wote tunawaalika sana popote mlipo, tunapofika kwenu kwa namna yoyote na kwa jinsi yoyote, tutakuja na kofia njema tu ambaye ni msimamizi mkubwa wa michezo katika mikoa ni RAS. Na sisi tuko bega kwa bega na yeye na ametoa ushirikiano mkubwa kwa namna ambavyo pia tunavyoendelea kuhost kama uwanja huu wa Hindu Mandal sio wa kwetu. Tunakodisha, tunahitaji kuwa na fedha, lakini barua ya kwake pia imetufanya tupate angalau afueni. Wenzetu wa India wakatupunguzia gharama, ndio tunaona mashindano yanafanikiwa kwa namna kiasi kikubwa namna hii. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wa Moshi FM wamekuwa sababu kubwa sana katika mkoa wetu, lakini naamini pia tuwaombee Mwenyezi Mungu wafike mbali na waweze kuona jambo walilofanya ni makubwa ambayo hatuwezi kusema kwa muda huu mfupi, lakini tunaamini tuko pamoja na sisi tunaamini kwamba Kilimanjaro inakwenda kuleta volleyball tunayoijua ambayo ya miaka 8 iliyopita ambayo ikufanyika, inakwenda kutokea jambo jipya.
Okay, ningependa unijibu swali langu kwa ufupi kidogo. Tumeona michuano ikiendelea imekuwa mizuri, lakini tumeona timu za Tanzania zimekuwa hazifanyi vizuri zinapokutana na timu za kutoka nje. Nadhani nimeshuhudia michuano hii, nadhani ni timu moja tu ndio imeweza kupoteza ya nje ambayo imecheza na timu ya Tanzania. Wewe unadhani tatizo ni nini, kwamba tuna uhaba, tunazidiwa quality au hatuna walimu ambao wanafikizi vigezo?
Swali lako ni zuri sana. Unajua ukitaka kitu kizuri lazima ujiandae, au lazima ujiandae in fact. Na sisi ubahati mbaya sana tuna jambo taka kizuri lakini maandalizi yanakuwa madogo. Na niseme frankly bila kumumunya maneno kwamba maandalizi yetu yako poa sana. Na tufike mahali tuseme tu, tuchukue mfano wa nchi zetu, nchi ambazo zimeshiriki leo hapa, tuombe tu na tuweke maneno machache kwa viongozi wetu ambao ni wa mikoa, wilaya, wote. Hebu waonyeshe ule uhalisia wa jambo kutokea. Si tu kwa maana participation pia katika walio participate huku, lakini pia kufinance. Kwa tufike mahali budget ziwepo katikati ya halmashauri, katikati ya mikoa, ili kuona sababu ya kuwa host au kuwafanya wachezaji wakae mahali. Mtangazaji, hapa tunapoongea unaweza kukuta timu kama za Tanzania ambazo zinaweza zikawa zimekaa kambini, nikikutajia unaweza ukaogopa. Wenzetu wa Jeshi Star wanaweza kukaa kambini, lakini the rest wengine wote wanakuwa wanatokea nyumbani, wanafika mahali uwanjani, wanafanya mazoezi masaa mawili matatu, kila mtu anarudi nyumbani kwake. Aliyekuja jioni, ambaye kuja jioni, don't care about that. Kwa hiyo unafika mahali pia performance inakuwa ndogo sana na ule ushirika, na hasa mchezo wa volleyball bila ushirikiano na bila kuelewana katika mchezo, huo mpira lazima uwachenge wao, sio ufanye mpira kufanya matokeo. Kwa hiyo hayo nalo pia tunaweza tukasema kwamba kwa kweli tunahitaji ya maandalizi mazuri na uongozi pia ambao tunao, basi uone sababu ya volleyball sasa kuwawika katika nchi yetu ya Tanzania kama nchi zingine.
Okay, tunaona michuano inakwenda kwenye hatua za mtoano sasa, robo finali inakaribia. Siku ya finali ambayo mtu anakuwa bingwa, mmeandaa kufanya kitu gani special ambacho wapenzi wa volleyball kitawafanya wawe na kimuhemuhe, waitamani hiyo siku, waisave kwenye simu zao? Mmeandaa kitu gani special au kutakuwa na kitu gani?
Mtangazaji, hiyo ni siri kapuni, kwa maana nini wakuja kufurahia. Nitamani siku hiyo kitokee mezani wakiwepo uwanjani, lakini tumeandaa pia mbunge wa jimbo hili ndiye atakayekuwa mgeni rasmi ya kufunga mashindano haya ya kimataifa ya kumwenzi baba yetu na rais wa kwanza hayati Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tunaalika wote na tunaamini katikati ya ugeni huo na mgeni rasmi atakaye kuwepo ana bashasha zake za kutosha, lakini tunaalika watu wote waje. Zawadi zipo za kutosha na tunaamini TAVA ni welevu na wasimamizi wazuri kwenye mashindano haya ya volleyball katika nchi yetu ya Tanzania. Wakaribie wote, watakuja kuona kile ambacho kimeandaliwa na viongozi wetu wa taifa.
Okay, nikushukuru basi mwenyekiti kwa muda wako.
Nakushukuru sana mtangazaji.